Now with us is not in the best moment, but now only we need work, work, and work, and forget everything. For now only we prepare the next match because I am man to work, and the goalkeeper know, the player know, and they told me, they give me 100%. So from now focus the next match because we want to win. After the next match, step by step, focus on another way.
Thank you, coach. Karibisha maswali matatu kwake coach Daniel Kalema. Swali la tatu, tafadhali, kama una swali sogea hapa ili uweze kuuliza swali lako.
Coach, good morning.
Morning.
My name is Sostene from Media. Coach, you have taken the team in a difficult moment. Losing 5-1 to Liberia, it's not a joke. What did you spoke to your players first before the training ground?
Nice to meet you. Is a good question because I think now we need to start or clean this mentality, this negative mentality. Yesterday, the first work, when I talked with the player, I asked one thing. Do you want I stay here like head coach? If they say something bad, I don't stay here like head coach. But all players say 100%. So the first word is forget the last time. And from now, start work again, but with a little change, a little thing, change a little thing, because we need that. And yesterday after this meeting, I'm very, very happy. And after the training, more happy, because all players work very, very hard. Well, I'm very happy for this.
Thank you, coach. Second question.
Yes, coach. Can we expect any changes from the team that played the previous match when you lost 5-1 against Yanga?
What about this one?
Can we expect any changes from your team today in terms of the squad list?
I don't understand.
Can we expect any changes in the squad from the team that played the last game against Yanga?
For me, I like analyze the opponent, and I respect all opponents. And when I analyze the opponent, I prepare the training for the opponent with the player we think is more better for that match. Not for name, not for level, not for a player. Focus in this for this match. So now I cannot say any player because we don't know. We don't know really. We don't know the player to play for. After this training, today training, maybe we can decide.
Thank you, coach. The last question. Swali la tatu na la mwisho kwake. Karibu.
Good morning again. Kibu Denis got injured in the last match against Yanga. The report you have before today, I mean yesterday from the doctor, give us the information about Kibu.
Good work, my friend. Congratulations. Kibu is injury. Yesterday we talked with the doctor, the team doctor, and I told with him I need every day after the training send me the report for all players. And Kibu yesterday not training, but today he started training again in the gym, and we try because we want he's good, it's important player for us. But not only Kibu, all players is important for me, for us. But I think he today try training, if he's ready, maybe he will stay with us tomorrow.
Thank you, coach.
Labda nianze kwa kusema tu, ukiangalia mechi ambazo zilizopita zilizocheza Simba 5-1, 1-1, 2-2, 2-1, wameruhusu goli katika kila mchezo. Kwa hiyo maandalizi yetu yalianzia hapo. Katika mechi kama hizi lazima uingie na positive attitude, uangalie namna gani, kitu gani ambacho wewe kinaweza kukupa advantage. Na advantage ilikuwa nao, na nisisitiza kwa wachezaji ni kwamba Simba anaruhusu goli. Lazima sisi tuingie katika mchezo huu tukiamini kabisa kwamba tunaweza kupata goli Tuchukue fursa hii ya kuweza kuwashambulia. Chingine ni kwamba nyakati zingine uhitaji kuwa mbunifu sana. Angalia watangulizi wako wamefanya nini. Al Ahly, Yanga wametupa template ya namna gani ya kucheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa naumiza kichwa sana wakati template tayari imeshapewa, sisi tutapita mule.
Asante mwalimu, na natoa nafasi ya maswali matatu kwake coach Dennis Nkane. Karibu sana.
Na kocha, kwanza nikupongeze kwa maelezo mazuri ya kimbinu, lakini unapoenda na udhaifu wa mpinzani unachukua tahadhari gani kwako ukiwa unakutana na Simba ambayo ni timu inafunga mabao mengi zaidi, kwa maana ya kwamba ukiangalia hata katika mechi zilizopita almost zote wamefanikiwa kufunga against mpinzani. Wewe kwako unachukua tahadhari gani?
Ni kweli usemalo kwamba pamoja na kwamba wanaruhusu magoli lakini wenyewe wanafunga magoli, wanafunga katika kila mchezo. Sasa kuna namna mbili ya kuandaa timu yako. Unaweza ukakazia mazuri sana ya mpinzani wako kiasi cha kwamba unaogopesha wachezaji wako, au unaweza kukazia yale madhaifu ambayo unaona kwamba wewe yanaweza kukupa ile advantage kwa upande wako. Kwa hiyo ni maamuzi yangu mimi kusema okay fine, yes, anafunga magoli lakini anaruhusu magoli. So we focus on kile ambacho sisi tunaona kwamba kinaweza kuleta manufaa kwetu sisi. Haimaanishi kwamba uchukui tahadhari kuhusiana na ubora wa mpinzani wako, lazima ufanye hivyo. Know yourself, know the enemy. Tunaenda vitani. Kwa lazima nijue mazuri na mapungufu ya mpinzani wangu na mimi nijue mazuri yangu na mapungufu yangu. Kwa hiyo tunatambua hiyo, lakini zaidi kwa kuongezea kwa hapo ni kwamba kuna mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna wachezaji ambao labda walikuwa hawapati namba katika zile mechi pengine, all of a sudden wanataka kumimpress the new man in charge, so game itakuwa tofauti. Mtu ametoka kupigwa tano, there might be changes katika starting lineup. Hivyo ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine havipo ndani ya uwezo wetu. Sisi hatuamui nani anacheza kule, sisi inabidi tuamue ili vile vitu ambavyo tunaona kwamba vinaweza kutupa advantage na sisi tunaweza tukavitumia kwa ajili ya manufaa kwetu sisi kuweza kupata performance.
Asante mwalimu kwa majibu mazuri. Swali la pili kwake coach Dennis Nkane. Karibu.
Kocha Rais, tumekuwa na michezo miwili ya hapa juu, ushindi dhidi ya Azam FC, lakini sare dhidi ya kikosi cha Coastal Union. Unakwenda kucheza na Simba ambaye ametoka kujeruhiwa goli 5-1. Yawezekana akaingia kwenu kama sababu ya kutaka kuanza kufuta machozi. Kiufundi na kimbinu, wewe umeandaa nini hasa zaidi kwenda kuonesha kesho kwenye mchezo dhidi ya Simba?
Kama nilivyosema awali, sisi tutajaribu kadri iwezekanavyo kupita pale walipopita watangulizi wetu. Ukiangalia magoli ambayo Simba amekuwa akiconcede yote ni from counter attack. Kesho this is how I see the game turning out. Dakika 10, 15, 20 za kwanza Simba watakuja high press kujaribu kupora mpira kuweza kufunga goli mapema. Sasa kwa wakipata goli la mapema, sasa wako comfortable, wanacheza wanapita. Kama sisi tutaweza kupeleka ule mchezo kadi muda mrefu bila kufunga au sisi tupate goli la kwanza, all of a sudden pressure yote iko kwa wao, kwa sababu ghafla na wao wataanza kufikiria labda tuko vizuri sana, wataanza kujaribu kufukuza mchezo, makosa yatatokea, ndio hapo sisi tutaweza kupata. Kwa hiyo kwa ufundi, hiyo ndio namna ambapo naangalia mchezo utakapokuwa planned out. First 15 20 minutes, hata wachezaji nimewaambia tutegemee watakuja kutupress. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba katika hizo dakika 10, 15, 20 za kwanza ule mstari wa mbele wa Simba ambao utakuwa unajaribu kuja kutupokonya mpira, je, tunaweza kurudisha nyuma hatua 10, 15? Kwa sababu tukirudisha hatua 10, 15 nyuma, maanake sasa sisi tunaweza kucheza, na sisi ubora wetu upo katika kucheza. Kwa hiyo ndio game.
Asante coach. Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Mmekuwa na matokeo mabovu hasa kwa msimu tangia mlipoanza Kwa majina naitwa Arnold Martin ya Majengo FM.
Tambulishe.
Msimu mmeanza vibaya, mmepata ushindi wa mechi moja, lakini pia hata kwenye msimamo hampo kwenye nafasi nzuri, nafasi ya 12. Kipi kikubwa ambacho mwalimu unakuwa unaeleza kuelekea kuanza vibaya kwa msimu afu pia mnaelekea katika mechi?
Mpinzani wenu ametoka katika mechi ambayo pia ametoka kupoteza kwa idadi kubwa zaidi. Kipi ambacho wachezaji wanawaambia hasa katika mechi ambayo inakuja?
Confidence kubwa katika mchezo wa mpira ni pale ambapo unashinda mechi. Hata kama nashinda 1-0, lakini sichezi vizuri, but I'm still confident. Mambo mengine tutatatua kadri siku zinavyoenda. Ndio hatujaanza vizuri, that's in the past. Hatuwezi kubadilisha hicho kitu. Tunachoweza kubadilisha sasa ni zile mechi ambazo zinakuja. Tumeshinda dhidi ya Azam, good performance, tumepata point 3, tumeenda Tanga tumepata point 1. At least angalau sasa hivi tunaweza kusema kwamba tunaanza taratibu kurudisha ile confidence yetu. Tunaenda dhidi ya Simba, tunatarajia mchezo ambao wao Simba wanataka kurudisha hali yao kama title holder. Kutoka kupigwa tano, obvious natural reaction. Na Simba lazima atakuwa na reaction. Hata mimi leo ningekuwa katika labda ningekuwa katika benchi la Simba kama head coach, the first thing I would have told my players ni kwamba I need to see a reaction. Nataka nione nani kwamba kweli zile tano zimemuumiza kuliko mtu mwingine. So huyo ndo mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye kesho.